Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifuata, kuna ku update wala kukuletea information nyeko napita ndani ya nchi yetu nafasi nyingine. Tunaona Kabare mapambano ilikuwa nguvu sana kati ya M23 RDF na Bazalendo. Mapambano imekuwa nguvu sana mpaka bamebombarde mamasomo na kumekufa banafunzi. Maiti ziko na foto za maiti ziko mingi, lakini sasa ni vitu vyenye hatuwezi kupitisha havyo ku nini kuimage hivi, donc juu ya sansire habata itika, lakini kwa ukweli vita imekuwa nguvu sana Kabare. Donc tumeona banafunzi ya Institut Kamole, tumeona maiti ya pepre, maiti ya banafunzi batatu hivi baine na bablesse bengine bamebebewa kumigongo ni bablesse. Donc balijifunga mu masomo, lakini sa bombardement ilianza mara moya kumekufa banafunzi na bengine bamekuwa blesse ba mingi. Nataka tusikie mtu mwenyeko kule mwenye anatutumia hii habari, tumsikie vitu vyenyewe anasema.
Kwa maombi yenu situation inakuwa un peu calme juu bale bajo banafika sasa bo peke pale ku masomo, banafungulia banafunzi bote, banaingia mu biro, bananiambia aseme niache batoto baende. Nikabauliza batoto eske habatalumia, bakaniambia acha batoto baende, baende, baende. Ase na bakilumia si ni bandugu yenu ndo bako banabafuata. Na ndo tukakimbia shi wote, tukaacha bale ba bwana pale. Hivi banapanula sana mu miti ya paroisse, banazunguluka sana antuka, banapanula sana. Hivi tulisha tawanyika. Madega hatuyazijua, tuko tunaona damu munjia muboma, hatuyajua bangapi balilumia wala kukufa. Musaza akukuja ndo tutajua bangapi balilumia. Ndo vile.
Nawaza unasikia njo situation yenyewe kule Kabare. Donc Kabare moto imewaka, moto imewaka na maiti vraiment zimekuwa mingi, maiti zimekuwa batoto ya masomo ya pale kwa ile institut. Donc kuko Sirunga kama lycée Kanya, institut Kamole kule njo kwenye kumekuwa shida. Bintou Keita alikutana na ancien president wa Congo Joseph Kabila pale Goma leo samedi, nawaza ile 14 alikutana na president Kabila na ilipare selon information ya Radio Okapi, Bintou Keita semaine prochaine, manake next week atakuwa États-Unis d'Amérique kwenda kupeleka rapport parce que alishakutana nabo, alishabapatia message ya Amerika. Sasa itaomba next week aende US kule njo kwenye atenda kupana raporo kufatana na gisi ametumika na vyenyewe ameongea nabo. So mutu asikudanganye kukupatia mabitu vyenye habiko, kuwa nafata kuma television internationale kule kuko information na vingine vya hapa lokale tu utaona vyenye biko vya kweli utabiona. Olea kubakia mu madistraction za kuwa nasikia information za Rwanda. Media ya Rwanda kazi yao ni kudanganya tu. Acha nikwambie kitu kimoya, lakini mbele tuseme kitu, mimi nakuomba kama ni mara kwanza kupitia kwa hizi video zetu, jiabone wala usubscribe. Kama utaweza kushinda kujiabone, unaweza kuskane tu kwa ile QR code unaona pale kwa ekran yako, tia tu kamera ya telefone itakufikisha kushene na unajiabone bila shida. Like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Kikaya Bini Karubi na Moise Katumbi wanapatikana kule Amerike mkuchunga wakati signature ya accord de paix itakuwa signé, nabo biko naomba donc grâce ya kusema kama bitawezekana donc ba participer ku dialogue, biko njo naomba. C'est pourquoi nabambia ndugu yangu tuache vya kusikia sikia. Kazi ya media ya Rwanda ni kuvuruga ukweli, kuuleta kubongo. Tena nitoka mkusema ku video ingine, Chaque fois batu ba Congolais biko nafatana na mamedia ya Rwanda, ba Rwandais biko nalalamika mukuba intimider nyie, mkusema sema eske Amerike donc munauzisha inchi, munapatia minerais ku Amerike, munauzisha inchi, eske Amerike njo itabasaidia nini? Sasa inchi yenyewe iko nakwambia kama Amerike itabasaidia nini? Rwanda yo yenyewe inapataka 50% ya budget yake kumisaada ya bale bale ba Americain na ba Européen. Maana yake bila bale ba Americain na ba Européen kama Rwanda haiwezi kuishi, habawezi kupata pesa. Bo banaishi na misaada. Misaada na faranga ya minerais nye biko naiba Mkongo kila siku. Maana yake kama hii minerais haingekuwa, Rwanda ingeendelea kuishi na tule tumisaada twa bale ba Européen benye biko na kukataza we Kongole useme asema kama ba Americain banaweza kutusaidia, wakati bo banasaidiwa na bale bale ba Americain na ba nini na ba Européen. So unaona kama ni bujinga mtupu kuwa nasikia bitu vyenyewe habijenge, bitu vyenyewe habinini. Bakuoneshe inchi moya au kama kuko mtu mwanajua inchi moya ndani ya dunia yenye haiwezi kuwa yenye haiko support na nchi zingine, ma grande puissance haiexiste mudunia hapa leo. Kuko batu benye biko na sapotiwa na Union Européenne, bengine wanasapotiwa na Amerike, bengine wanasapotiwa na Russie, bengine wanasapotiwa na Chine. Njo ma grande puissance ya dunia yenyewe iko na sapoti mainchi. Même ma Amerike yenyewe inakuwa na lomba masapoti sawa vile madeni madeni. Même Amerike iko na madeni. Sasa mtu atakuya anaanza kukuraconter ma bêtises na unasikia tu banakwambia oh, Amerika haitasaidia na unasikia tu. Donc ni bitu moya bya huruma. Njo ile nani Moise Katumbi na nani bako kule, unayo susi yabo ilikuwa ni kufa nini? Ni kuvuruga benye vilikuwa bilisha pangwa. Maana yake gisi gouvernement ya Kongo ilikuwa shasikilizana na gouvernement ya Amerike, hii groupe yote ya ancien président wa Kongo na hii groupe yake yote, le gouvernement yake yote na Barwande bote, Bakenya bote, na zile mainchi zote zilikuwa contre na zimepigana vita kubwa kuzibia accord ya amani isikue, paske baendelee mwa ile système yabo ya kupiller. Lakini sasa inakutana na mzungu, mzungu iko honnête, mzungu haiko sa africain. Ba africain juu ya njala sasa banaweza kumpatia kafranga na anabadilika. Mulisikilizana hivi jana, leo anabadilika. Njo kitu yenyewe inafanya njo bahati, maana yake njo bahati. Lakini kama ingekuwa ni vya Baafrike yo kama bilisha vurugana, paske sitabadanganya, Kabila iko na pesa gisu kuna muona pale ni milliardaire. Ba Américain biko natangaza fortune yake kama iko na 7 milliards. Maana yake hata na Trump hana pesa zenyewe ule bwana iko nazo. Njo fortune yake yote kuna 7 milliards. Sasa unaona kama bako na pesa, pesa zibiko nazitupa ovyo ovyo, kuzitupa bure bure. Sasa mtu asikuletee bi information benye abina kichwa na migulu na unaitika tu. Njo vile Katumbi na Kikaya Bin Karubi, paske ye Kikaya Bin Karubi njo envoyé spécial wa ancien président wa Congo, banaenda ni kunégocier paske bo pia biko na maagenda yabo yenyewe bako nataka ifa nini ifanyike, bako na maagenda yabo juu bapate pia grâce, paske unaya maaccusation pia iko mingi kwabo, njo banaenda kama bitawezekana. Nataka ufate ka video kadogo ka Kikaya Bin Karubi kule New York kwenye biko Washington plutôt, sikie nini iko naongea ongea pale.
Bon, écoutez, ça c'est risible. Je crois que tout Congolais qui connaît la situation de notre pays, qui a un recul historique de la politique congolaise et de l'économie du Congo, comprendra que en 2001, par exemple, moi j'étais ministre au gouvernement. Si je vous disais le salaire que j'avais, vous n'allez pas me croire. Nous avions un budget de 300 millions de dollars. Les 300 millions de dollars, on va prendre 66 millions envoyés à je ne sais qui. C'est impossible. Deuxièmement, M. Jean-Pierre Bemba a été vice-premier ministre, pardon, vice-président de la République en charge de l'économie et des finances. Donc tout ce qui était finance et économie, c'est lui qui supervisait cela. Alors, donc c'est lui qui envoyait les 66 millions de dollars.
Et donc, tu sais de quoi il parle quand il dit que le gouvernement paye au moins 66 millions mensuels.
Mais pourquoi le dire aujourd'hui et pas hier? Pourquoi le dire aujourd'hui et pas hier?
La vérité a son temps peut-être.
Non, non, pas du tout.
Pas du tout, c'est tout simplement parce que c'est faux. C'est faux et archi faux.
Et donc,
Mwanzo unasikia bie iko nasema iko na kanusha, donc anakatala ile ma 66 millions yenyewe. Asema kama Bemba alikuwa anasema kama banatoshaka 65 kama 66 millions banaipana ku Rwanda kila mwezi, chaque mois. Njo binye iko nakatala, anasema oh, ni bongo ni na nini bya vile. Unaona hakuna vya maana vyenyewe bako nasema pale kwenye iko ni Amerike biko na chunga na biko na plaider juu baone kama batabakubali ku dialogue. Ni dialogue njo yenye bo banataka, dialogue entre Congolais. Même M23 nayo kenye banataka kwa sasa ni dialogue, parce que vita ilisha bashinda. Sita badanganya, hakuna kia vita, hakuna vita. Juu kama vita ingekuwa si bo balisemaka tafika Mars biko Kisangani, Avril batakuwa déjà Kinshasa, basha mfukuza Tshisekedi, ndio balisemaka. Lakini mpaka leo tunakuwa bientôt tutaingia mu juillet, hakuna kitu kiko naenda. Bazalendo njo bale biko na batwanga kila siku, biko nakia nabo mbio yulu yulu. Bazalendo batoto ya Mungu, basivile batoto ya mungini njo bale banasirika jua mungini yabo. Batu biko napigwa na basivile kweli. Mukongo mungekuwa arme hawa batu bangesimama. Si juu tu ile muza kidogo iko njo maana uko naona bitu biko vile, njo vile mtu asikudanganye. Lakini sasa tufate kwanja bazalendo wenyewe balipigana. Ni tulibambia mu video wenye napita kama Rutshuru ilikuwa bombardé ajabu. Sikiliza,
Likambo sali e. Kabila yuma etala likambo sali e. Mike Nyare tala likambo sali e. Mike Nyare tala likambo sali e. Kabila yuma tala likambo sali e. Mike Nyare tala likambo sali e. Mike Nyare tala likambo sali e. Historia. Aloya. Historia. Aloya.
Hmm? Ah, naibana mie nyuma hii.
Bale njo wenye balikuwa bombardé parce que siku zina juzi M23 iliba bombarde ajabu, ilikuwa bombardement moya ajabu. Balisikia tu asema banapita, njo bakaanza bombarde munea, balitupa bombe hovyo zikauaua tu batu kule hovyo, abakujua kama bako wapi, bakaanza tu tupa mabombe kule kumilima, asema biko natupa kule kama bambo, kutupa tupa tu bombe hovyo. Njo bale après M23 kutupa mabombe, njo bale bakajitokeza banaanza imba juu ya kaule Kabido, ule general Kabido mwenye alisaliti nchi, mwenye anafungiwa kule Beni Butembo, biko nambeba Kinshasa bende ba mufunge, tuseme ende asambe parce que dossier yake mutaisikia tu kuma information.
RDC. Eloko ya makasi. Eloko ya makasi. Ya makasi. Mame.
Nataka usikilize hivi hii voice, usikie majanga ya Sud Kivu. Sikiliza tu voice bien.
Nongeye kubasuhuza tagisha tukumenyesha ko iwacu bibaye nabi. Sebashi w'igikuku baraye bamwishe rino joro, basi buriya niyo ndi jyana ku kiriyo cye.
Jambo jambo jambo, wazalendo mko bien? Sie tunashukuru sana na tuko na furaha sana gisi Wanyarwanda wako nalalamika se wakwabo wanakufa hovyo na wako mukilio. Njo hiyo audio ya Kinyarwanda wananitumia ase bako mukilio grave Goma, ase bali bawuya batu yabo.
Sasa après abo kupata échec, bakatuma mtu wabo afike pale Kamanyola anje kusema Kamanyola enyanya, kubatia moyo. Sikiliza, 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 sikiliza folie ya watu, sikiliza.
Nya.
Kamanyola enyanya, Kamanyola enyanya, enyanya, enyanya.
Enyanya. Enyanya. Enyanya.
Leo inaomba tutobole.
Oh, kunasema unasirika.
Shida zenye mulipata hapa Kamanyola ni za ajabu.
Natakupiga hapo.
Barrières, mataxes, si vile ziliwaumiza sana.
Na zenyu ni za kidogo.
Tangia nianze kupita hapa Kamanyola inapita plus de 25 ans. Mie kwanza mwenye mnaona hapa niko bamu kwenu. Mdogo yangu anaoea, sitasema ni nani, mdogo yangu anaoea hapa Kamanyola. Ule chef de cité mweka anasema ni mkwe yangu, ni beau frère yangu. Unasikia?
Jina yangu Mutabazi François. Unasikia? Mimi nawapenda sana. Tunaendaka fasi yote, mimi nafanya 2 mois et demi niko team leader. Mimi ndio niko chargé na politique, mobilisation, recrutement na visibilité du parti mu province ya Sud Kivu. Lakini nilisema kama siaenda Kamanyola na Minembwe sitasikia raha. Tutapiga Uvira, lakini kama mimi nafika hapa, mimi napita hapa niko naenda Uvira, mulisikia nilifanya mitingi Uvira na sikufanya hapa Kamanyola,
Mm.
Nasikia ile folie. Sasa tutapiga Uvira. Après kupiga kule kupata échec, anaanza kulalamika sasa tutapiga Uvira.
hamtafurahi. Bongo kweli?
Kweli.
Watoto wa Kamanyola mkuwe na nguvu.
Mitingi yenye kwa batu mbili tatu, mitingi ya batu tatu. Sikiliza, sikiliza folie.
Mimi ni mkubwa wenu, mimi mzazi wenu, msiogope kitu. Unasikia? Mulingana banasema bobangeloko te.
Naona na batu biko na mcheka, anawaza kama anampenda, hakuna kitu.
Mouvement eza makasi, eza makasi koleka. Hakuna mouvement iko na nguvu kabia, haiko o rebellion, ini revolution na iko déterminée kugomboa nchi nzima. Tutakamata nchi nzima, hatukia tukamanyola Sud Kivu, hapana.
Mm. Mm.
Baache kubadanganya.
No.
Na réussite ya kwanza yenye chama iko nayo inakusanya kabila zote, na kwa hiyo niliwapa pole, nikasema mjipigie kwanza mikono juu ya pole kwenu.
Sawa.
Mimi nitafanyizisha leo mariage ya population na raia.
Mm.
Mariage ndio kusema nini? Population na raia wanapasha kuwa mtu mmoja, kuelewana. Usiogope soda. Soda kwetu ni rafiki ya raia, anakaribia raia, atachunga mali tu. Mtu akuchungie mali yako na kuchunge mwenyewe, sinoma mwelewano. Uongo ukweli? Manyola, sitaki nisikie oh, ule soda ule komanda haelewanake na population. Hapana, kama haelewanake na population tunamtosha hapa, tunambeba fasi nyingine.
Mm.
Unasikia?
Ndiyo.
Tunapasha kuwa na basoda wa kuelewana na nyie, hatupashe kuwa na basoda ba kubanyang'anya. Kama soda alikunyang'anyaga telefone, tia mkono hivi, soda wetu wa RC batoke bale bale, tuko tunawafukuza mwinchi yote, tutawakimbiza na bazalendo mwenye hata kuya na ingali mapema atoke mwile buwelewele, tutamfukuza
Nasikia folie yenye biko amo bazalendo, manake bale njo cible. Balishaona kama bazalendo imekuwa kikwazo kikubwa sana kwa hii nani, hii rébellion yabo. Bazalendo bamebabloquer kweli. Sikiliza hii nini kama mitingi, sijui kama niite mitingi ya batu tatu mbili, uisikilize mpaka mwisho utasikia venye huyu bwana iko naongea.
na Twirwaneho, tukunaungana mkono nabo na ARC. Basi bale watu wanasikia ba Twirwaneho ni basoda ARC
Nasikia bongo ile Tuganeo kwanza bako napigana, balipigana juzi abo peke M23 na Tuganeo balipigana, ilikuwa ni ajabu, bo peke bakauana hovyo saba nyama.
révolutionnaire congolaise, mnasikia? Nabo si ni bakongomani abanyamurenge mukomere, bale ni bandugu yetu bale Banyamulenge batatuletea maziwa, batatuletea nyama, batatupa masanza, batatuletea vyote. Ni bandugu yetu. Kutugabula nabo ni kutafuta kuturendre faible, kusema tusikuwe na nguvu. Unasikia? Hii Kongo ni ya kila mtu, unasikia?
Asema Kongo ni ya kila mtu, manake mbulumbulu yote itatoka kwenye itatoka, itakuwa ingia bonema.
Me Kamanyola, mimi na mlipata shida mingi, memko mna rêver, lakini jana juzi nilisikia fanda ananiita ananiambia Mareo Kamanyola balitutumia basoda 15. Félicitations, mjishangilie wenyewe.
Ah.
Unasikia?
Mm.
Hatukamatae kwa kingufu, babiana wanajitolea na bale babiana wanajitolea ndio wataongoza nchi. Hakuna nchi bila jeshi. Mie mnaona niko na 55 niko soda, miaka 55 niko soda. Benye bananijua hapa bamuchepe kule bauvira, nilikuwa businessman, mais leo niko soda. Niliingia kazi ya soda juu ya kukasirika. Tugomboe nchi.
Leo Mungu ametusaidia, tuishakuwa Minembwe, tuishakuwa Kamanyola, tuishakuwa fasi yote. Na mimi nabaibia siri munyamaza, lakini très bientôt Uvira. Na kama
Sikia bangi. Ase très bientôt Uvira. Bako pale depuis kama février. Bako pale. Tuseme Bukavu. Mpaka leo hii tunaenda mu juillet, tunakuwa naenda vers juillet. Balisha shindwa kutia poa pale Uvira. Banaona balipigwa, après kupigwa kule kumilima, banaona hapa tutapoteza, kumbe twende tutie batu ya Kamanyola morale. Njo kuna ongea ongele matope pale.
Mnaona siafikaka hapa depuis tulitokuya. Mimi nakuya hapa paske tunataka kupiga sana. Tunataka kupiga sana.
Sasa tunataka kupiga sana. Msikie bangi. Munapiga banamuke. Mwende kule ya kutumba tabatengeneza tabatumba kule mbaya sana.
Na tukiamua kupiga tunapigaka. Nisijitape tangia Bunagana.
Mulipiga wapi?
Tangia tunakamata Rutshuru, Masisi, Lubero, Mikono Kamanyola. Bila Banyamulenge muoane, tufanye jamaa hii moya. Bamushi abo na Banyamulenge banapendanaga ni Bayombo. Mimi na tangu zamani.
Ase baonkle. Ah, banduku ni hatari dunia hii.
Banyamulenge abaitikia batu wengine banaitika tu Bamushi. Mimi
Bamulenge kumbe banaitikana katuna bamusha bapendake kabila ingine.
nasema Kirega, mimi nasema ukweli. Banyamulenge banaitika tu peuple ya Bamushi. Na kama leo Mulenge biko na sukari, biko na kila kitu, ni juma Munyamulenge Bamushi wanasemaka tutaacha bayomba yetu. Si vile? Sasa na mimi nasikia wivu, mimi nasema hapana. Jua nini Bamushi na Banyamulenge tu, na mimi na Banyamulenge. Banyamulenge. Na mimi nakia jiunga kunye mnipende bwana. Hizi mnapenda Bamushi.
Njo vile vitu vilikuwa. Donc aba banaume après kupigwa kubasambaza kule yulu, njo bakaona umwe bafaye ka mitingi ka mbio mbio donc ku distraire batu. Sasa nataka kubaonesha ka video kabenye balifanya ile kazi kule yulu. Sikiliza. Angalia kwanza masasi yenyewe imepigiwa sai Kabare, uone gisi ilifanya, afu tufuate video ya Bazalendo.
Hapa sasa ni masasi donc walikuwa na gombana fara fara.
Na kwengine pale.
Unaona mmoja hapa na mwingine huko nyuma. Wako natumiana donc maboro.
Sasa
Angalia pale yule.
Malika na hala bigido.
Angalia sasa chini. Hizi makartusha hizi zinayala madonke ya tro sana. Hapa kote kuna yala.
Yishobon ma.
Hapa kote kuna yala.
Balira ga hama ake mubaya.
Donc hapa njo ilikuwa champ de bataille.
Wengine tena mapeka. Tena ahosh.
Kisha sasa tukiingia huko, angalia hii muti. Risasi njo ilitosha kwingine. Angalia sasa na hapa. Angalia. Hapa mai shamba padri. Angalia sasa mafiki miti yote. Angalia miti yote hapa déjà. Hangi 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 pale. Hapa kote maana ni mafix. Angalia kuko ya ilipita humu ikachomokea huku mbele. Yeah.
Ala moto gwabiro kwaje.
Hapa.
Ala moto gwabiro kwaje.
Hapa vitu vilikuwa nguvu mgao. Bon, hii shamba bapadiri yote na yala. Okay.
Na Mungu anatuamuria na mababu zinaturuhusu sasa tulibérer le peuple yetu yeko kule. Mouvement EPLTC inacheza kabumbu Katana. Depuis juzi tunapika pale na tunarécupérer masilaha. Yeye inaongozewa na commandant secteur Tapis Rouge na Maître Accent Ombeni. Alors, kwa hii saa EPLTC kuna wika huku mu territoire ya Walungu, tuko na imani kama msiku kidogo tuko na kanyaka Bukavu. Adui Kagame, ujitayarishi, tuko tunakuya kule. Tutafêter na wewe mafêtes zimoya pale kwako, sababu trop c'est trop. Na tunakwambia kila match yenye iko na aller inakuwa na retour, tunaingia ku retour. Majeshi, muko tayari? Tayari. Kumupiga Kagame? Ndio. Muko tayari tupiga Mnyarwanda?
Magaidi yao 3 za usiku Kamanyola, muda wa saa 3 za usiku, magaidi yao jeshi la Twirwaneho la Wanyarwanda wanaojiita Wanyamurenge na jeshi yao lao magaidi M23 walipambana kwenye kambi yao inayopatikana kwenye nyumba ya Mheshimiwa Katitima pale Kamanyola, na upande wa magaidi yao Watwirwaneho kutoka huko milimani Minembwe walipoteza kamanda umoja, koloneli umoja, na waliofia hakijajulikana. Na hivyo ilipofikiria siku ya kwanza waligabua pozisio zao, wale magaidi wa M23 wakabakia mule mpango wa Mheshimiwa Katitima, na hao magaidi wa Twirwaneho wa Wanyamurenge nao wakachukua kambi nyingine. Hiyo ilijiri hapo, na walipouliza waraia aidha wakaaji wa hapo, walipouliza yaliyotukia usiku, waliwadanganya ya kwamba walikuwa kwenye patrui, wakapigana wao kwa wao. Hayo yalipatikana hapo Kamanyola. AFC Congo na M23 na wavamizi kutoka Rwanda, wakuu viongozi wao walikuwa na kikao hapo Kamanyola kwa ajili ya matukio yaliyotukia hapo siku ya saba usiku kati ya jeshi ya magaidi wa M23 na hao majeshi wagaidi wa Twirwaneho waliopambana hapo. Kwa hiyo wakuu viongozi walifanya kikao hapo kuja kuwaunganisha na kuwaweka tena pamoja. Na wakuu viongozi hao wamerejea mara tena. Kikao kilikuwa jana siku ya kwanza tariki 9 mwezi wa 6 2025, na wamerejea leo siku ya pili tariki 10 mwezi wa 6 2020.